Nimesema katika maisha ni vizuri kuwa na mahusiano na watu unaofanya nao kazi, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa mtakutana wapi. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba kazi kubwa ambayo tulishirikiana ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuleta COSOTA leo hii unaikabidhi ili tuanze kuitumia katika kutekeleza kero na wasanii nchini kupitia COSOTA. Tuwaahidi kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, tunayo kazi kubwa ambayo tumeianza ya kufanya mabadiliko makubwa ndani ya COSOTA ili COSOTA kiwe ni chombo cha kutetea masilahi ya wasanii wetu nchini. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tunapopokea kijiti hiki, moja ya jukumu muhimu sana ni kukamilisha reforms ambazo zinatakiwa ndani ya COSOTA ili wasanii nchini sasa waanze kunufaika na kazi zao kupitia taasisi ya COSOTA. Lakini jambo lingine, Waheshimiwa wajumbe, kwenye sekta ya habari, kazi kubwa ambayo umeifanya, sheria namba 12 ya 2016 ya usimamizi wa sekta ya habari, mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wizara hii tutaendelea kusimamia maudhui na taaluma ya habari kuheshimiwa kwa maana ya kufata maadili ya taaluma ya habari. Maana kwenye habari kama kunakuwa kuna upotoshaji pia kunahatarisha hata usalama wa nchi. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kusimamia sheria na kanuni zilizotungwa ili kuhakikisha taaluma ya habari nchini inaendelea kuhabarisha Watanzania kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Kwa hiyo yale ambayo mmeyafanya mazuri kupitia hii sekta ya habari, sisi kazi yetu ni kuendelea kusimamia hiyo taaluma iweze kuheshimika na iweze kufanyika katika namna ambayo maslahi ya nchi na uzalendo wa nchi yetu unawekwa mbele. Lakini kuna jambo la mfuko wa utamaduni wa sanaa. Pamoja na marekebisho na reforms tunazozifanya ndani ya COSOTA, pia Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya kufungua Bunge la 12 alituelekeza wizara hii kuangalia namna ya kupata fedha endelevu ya kutunisha mfuko wa utamaduni na sanaa ili kuweza kuwasaidia wasanii nchini. Hiyo kazi tayari tumeshaianza kwenye vikao vyetu ambavyo tumefanya siku mbili zilizopita, na tunaangalia namna mbalimbali ambayo itakuwa ni endelevu badala ya kuwa tunaenda serikalini kutafuta kuomba fedha. Tayari tuna timu ambayo inaangalia namna ya kupata mapato ambayo yatakuwa endelevu ya kutunisha mfuko huu. Lakini pia liko swala la ustawi wa timu zetu za taifa, na Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza na jambo hili tumeshaanza kulisimamia, lakini tunafahamu ili tuweze kupata ustawi wa timu zetu za taifa lazima tuwekeze katika kujenga vipawa. Kwa hiyo katika hili vyama vya michezo nchini tutakaa navyo na kuangalia ni namna gani tutaleta utawala bora katika vyama hivi, kwa sababu lengo la serikali na lengo la vyama hivi tunaamini wote tuna lengo moja la kuhakikisha tunajenga ustawi wa timu zetu. Kwa swala la utawala bora, yani good governance katika hivi vyama ni jambo ambalo tutalisimamia kwa msisitizo mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, kama kuna mambo ya governance na transparency ambayo unaweza ukatushauri ni namna gani hivi vyama vya michezo nchini vinaweza vikasaidiana na serikali katika kujenga ustawi wa kuhakikisha timu zetu za taifa zinakuwa ni nembo ya taifa letu, kwa maana wakifanya vizuri huko nje na hapa nchini inatangaza taifa letu. Na lengo la serikali ni kuhakikisha wizara yetu inazungumzia taifa letu huko nje, na malengo yetu ni kutumia hata wizara yetu kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia sanaa na michezo kutangaza hata utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo tutaendelea kuyasimamia, na kama nilivyosema tunapokea kijiti kwa yale mambo mazuri ambayo umefanya katika wizara hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa Shonza, mimi na Mheshimiwa Ulega. Jukumu letu ni kupokea kijiti na kwenda mbele kwa namna ambavyo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni kurudi kwenye misingi ya UMISETA na UMISHUMITA. Katika kujenga ustawi wa timu zetu za taifa, yani lazima tuwe tuna bottom approach ya kujenga vipawa kuanzia shule za msingi, sekondari. Na jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa Jafo haja ya Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI kukaa na wizara yetu kuangalia namna ya kushirikiana katika kujenga hiyo misingi ya kukuza michezo kuanzia shule za misingi, sekondari, ili vipaji hivyo vijana wanapokuwa wakuwe navyo katika kusaidia timu zetu za taifa kuwa na timu ambazo zinafanya vizuri.